Sẹ́nikẹ́ni tó lè dínà mi o. Àwọn ọmọ yín lè gbìyànjú láti yìnbọn fún mi, ṣùgbọ́n èmi ò máa kúrò lọ́gbà ìlàlẹ̀ yìí.
Kí ló máa ń ṣe ẹ́? Ó dẹ̀ máa ní sùúrù.
Ẹ fi mi sílẹ̀! Kí ló dé mo ní mi ò lè fẹ́ yín, nǹkan mi wà bẹ́ẹ̀ ni? Ṣé nígbà tí bá la ọpọlọ yín kẹ́ tó mọ̀ pé mi ò lè fẹ́ yín ni? Ẹ wò gbogbo ọ̀rọ̀ olóṣèlú tẹ̀ ń sọ yìí, ẹ jẹ́ mú wọ́n kúrò bẹ́ẹ̀ torí kò sẹ́yìn tó kàn mí, èmi ò lè fẹ́ yín kà mi ò lè fẹ́ ní ibi.
Hii movie inaanzia kwenye gym moja hivi ya mabondia. Kuna mwamba mmoja ni single father anaitwa Adegun. Anawafundisha vijana namna ya kuzinesa. Mwamba upo vizuri mno na watu wanamkubali sana kwenye upande wa mkono. Asa kijana wake ambaye anaitwa Sukomi huwa anapenda sana kumwangalia mzee wake akiwa anapasha. Na ikifika mida ya usiku ambayo kila mtu ameshaondoka gym, na yeye anafika pale anapasha pasha nini. Asa usiku mmoja akiwa kwenye hizi na zile, akamsikia mzee wake anapiga ukunga huko ndani. Kumbe mwamba anaota ndoto mbaya. Basi dogo akaenda kumwamsha mzee wake asije akafia kwenye ndoto. Inaonekana mwamba alikuwa anaota ndoto mbaya mno, ameamka tu akaenda kwanza kufanya ibada. Asubuhi kabla ya kwenda shuleni, Sukomi akamfuata mzee wake. Anamuuliza kama ndoto ambayo huwa anaota inamaanisha kwamba kuna kitu kibaya kitawapata. Lakini mzee wake akamwambia wala hata asijali, ni ndoto tu. Pia akamwambia kwamba hata yeye huwa anahisi na maana mbaya, lakini anaamini hakuna kitakachowapata. Dogo anamwambia hamna kitakachotupata, mtu akijaribu kutuzingua tu anakutana na zambavu. Basi wakacheka pale nini, mzee akamzingatia maokoto, dogo akajichenga. Asa mida ya mchana tunamuona Sukomi anatoroka shuleni anakimbilia mtaani. Hapa watu wanabeti kwenye ngumi za mtaani, na kwenye hizi game baba yake Sukomi naye huwa anapigana, na ndio maana dogo anatoroka anafika kuangalia ngumi. Lakini kuna kitu kimoja kwenye hizi ngumi za mtaani. Licha ya kwamba Adegun anajua kupigana, lakini huwa akikutana na huyo mwamba anayepigana naye anapigika kishenzi, na sio kwa sababu eti hamwezi. Jamaa huwa anauza mapambano. Kuna hiki kikosi kinaitwa Aje Gang. Wanaweka pesa kwa mtu wao, alafu inabidi Adegun apigwe mtu wao ashinde. Wakipata maokoto ndo anampa na yeye kiasi chake. Lakini mwamba akimpiga mtu wao atakuwa amejiingiza kwenye msala mzito sana. Asa siku moja akiwa ameenda kukusanya hela yake, kumbe Sukomi alikuwa amejibanza anachungulia. Baadaye usiku baada ya kufanya ibada, Sukomi akamuuliza mzee wake kama analipwa kupoteza mapambano. Mzee anamuuliza umesikia wapi? Dogo anamwambia huwa anapenda sana kukuangalia ukipigana na niliona pia ukilipwa baada ya kupoteza pambano. Mwamba akamuelezea kwamba anafanya hivyo ili aweze kumlipia hela ya ada na wale watu ni watu wabaya. Pia akamwambia kwamba hata akishakuwa mkubwa ndo atazidi kumuelewa. Siku nyingine kama kawaida, Sukomi akatoroka shuleni kwenda kumwangalia mzee wake akipigika. Sasa wakati wa pambano, mwamba akamuona kijana wake, akajisikia vibaya anavyomdisappoint kwa kupigwa kila siku. Akamzoom kwanza mpinzani wake. Ila anarusha ngumi, mwamba akakwepa alafu akampa vitu vya studio, jamaa chini. Kwa hiyo Adegun akawa ameshinda. Sasa hicho alichokifanya ni bonge moja la mistake, kwa sababu watu wa Aje Gang hawakupenda hata kidogo, na yeye mwenyewe akajua misha ya timba. Sasa wakati anarudi nyumbani, njia nzima dogo anamsifia tu mzee wake alivyompasua yule jamaa. Mara ghafla majamaa wa Aje Gang wakatokea kwenye vichaka. Mwamba anataka kukimbia, nyuma yake akamwona kiongozi wa wazee wa kazi, wakawa wamezungukwa. Mwamba akawa anajaribu kujitetea lakini wapi, wakamvuta pembeni. Kiongozi wao akamuuliza Sukomi unaitwa nani? Dogo akamwambia naitwa Suki. Jamaa anamwambia sasa huyu mzee wako ni msaliti na watu kama yeye ni watu hatari sana. Akachomoa kisu, alafu akamkwida Adegun. Mwamba sasa bado anajitetea sana, lakini jamaa kutaka kumsikiliza akamchinja, na baada ya kumalizana naye wakaondoka akamwacha dogo anamlilia mzee wake. Kabla tujaendelea, niwakumbushe tu kusubscribe YouTube channel ya Filamu Times. Kwa hiyo baada ya mzee wake kufariki, dogo akabaki mwenyewe, akawa na hasira mno na akaapa atalipa kisasi. Kwa bahati nzuri dogo akapata mwanasheria, anamwahidi kwamba atahakikisha wote waliomuua baba yake wanakamatwa. Dogo anasema nitawamaliza wote kwa mikono yangu. Suki, hebu acha kusema hivyo. Alafu tunarushwa sasa hadi miaka 12 baadaye. Suki ameshakuwa kijana mkubwa na kama kawaida akawa anaendelea na maisha yake ya ibada, na pia akaamua kuwa mpiganaji kama mzee wake. Kwa hiyo huwa anapasha kila siku na anaishi pia nyumbani kwa mwanasheria wake ambaye anaishi tu yeye na mke wake ambaye ni mjamzito. Sasa siku moja akawa anaangalia interview ya mwanasheria wake. Mzee anaahidi kwamba atahakikisha anasambaratisha kabisa kikosi cha Aje Gang. Anasema uchunguzi umeshafanyika na kiongozi wa hicho kikosi ambaye anajiita Sledgehammer atakamatwa siku sio nyingi. Suki akaamua kuondoka zake kuelekea chumbani. Kichwani kwake anawaza tu kulipa kisasi. Sasa akiwa amelala akaota lile tukio la mauaji ya mzee wake, akashtuka kutoka usingizini, akaamua ende zake akatulie sebleni. Lakini kufika akashtuka kumuona mwanasheria wake ameuawa. Akaenda kwenye chumba kingine akamkuta pia mke wa mzee mzima naye ameuawa. Na hapo hapo akamuona yule jamaa aliyemuulia mzee wake ndo aliyefanya mauaji. Jamaa kumuona akasema wewe si mtoto wa Adegun. Hapo hapo akatokea watu wake wakamvamia Suki wakamzimisha. Baadaye jamaa anakuja kuamka anakuta mapolisi wameshafika na majamaa walimshikisha kisu. Kwa hiyo akaonekana kama yeye ndo ameua. Akakamatwa akapelekwa gerezani. Sasa hiyo siku anayofika akaja askari magereza anaitwa Marshall, ana ujumbe mzito anaotaka kuwapa vijana. Anawaambia asubuhi tuliwakamata vijana wapuuzi waliokuwa wanajaribu kutoroka, na hii ni mara ya tatu wanajaribu kufanya hivyo. Sasa siwezi nikaendekeza hiyo tabia. Huwezi kuamini mzee akawaua hao wafungwa mmoja baada ya mwingine, akawapiga risasi wote akawamaliza. Suki mwenyewe akaingiza upepo. Basi wafungwa wapya wakapelekwa hadi kwenye sero zao. Mara akaja mwamba mmoja anaitwa Ijaya, akamfuata Suki anamwambia mfuate, lakini mshikaji akabaki tu anamwangalia.
Jamaa akamwambia si nimekuongelesha hapa, inatakiwa uchague kati ya kuongozana na mimi au kuongozana na hao wengine. Suky akakubali kumfuata. Kumbe huko gerezani napo kuna mapambano huwa yanaandaliwa na watu wanabeti kabisa. Sasa kuna huyu mwamba anaitwa Igemo. Unaambia huyu jamaa ndo huwa anamkalisha kila mtu kwenye ile gereza. Hasa wakati pambano linaendelea, Ijaya yuko kwa pembeni anamsoma tu Igemo anavyopigana. Na wakati huo Suky anamsikia. Akajua kwamba jamaa anajua mambo mengi sana kuhusu boxing. Ikifika usiku, Suky ndo anakuwa na kazi ya kumpepea bosi wao kwa sababu yeye ndo ingizo jipya, yani kama form 1 hivi au first year. Lakini pia kutokana na ndoto ambazo jamaa huwa anaota, anajikuta hapati kabisa usingizi. Kwa hiyo huwa anachungulia zake tu dirishani. Asubuhi jamaa anashangaa maaskari wanaingia speed speed kwenye sero, kumbe amekuja kubeba mwili, kuna mfungwa kajiua. Sasa uhalisia wa maisha ya gerezani ukaanza kumuingia Suky. Sasa mzee mzima Mashala akamuita daktari wa magereza anaitwa Dr. Simi. Analalamika tokea alivyoamka asubuhi anahisi maumivu mwili mzima. Simi anajua kabisa mzee anachotaka, wala hata sio matibabu. Sema anyway, akaenda kumhudumia, akaanza kumkandakanda kifuani. Mzee anamwambia sio hapo, hebu shusha shusha tena mkono kidogo. Mara anaanza kumwambia siku sio nyingi atapata cheo kikubwa na ataacha kufanya kazi ya askari magereza, kwa hiyo atakuwa anamzingatia. Bado akawa anamwambia shushe mkono chini kwa bwana Saidi kichwa, lakini Simi akawa anamtolea mbavuni. Mara simu ya mzee ikaita akaipokea. Hello senator. Akaondoka akaelekea alipoitwa na seneta. Wakakutana kwenye kanisa moja hivi. Mzee anapayuka, habari za sasa hizi mkuu? Seneta anamuuliza unadhani upo gerezani hapa, mbona unapayuka kama mwenda wazimu? Basi samahani mkuu. Akageuka ile aondoke zake. Unaenda wapi sasa? Anyway, umewahi kusikia kuhusu Ajegang? Mzee anasema Ajegang nimewasikia wanatajwa sana kwenye taarifa ya habari. Acha kupayuka basi. Sasa huyu ni bosi wa Ajegang. Akamwambia kama umesikia tukio la mauaji ya mwanasheria ambalo limetokea siku sio nyingi, hawa Ajegang ndo waliofanya hilo tukio. Lakini sasa wakati wa hiyo mission kuna kijana aliona hilo tukio na huyo kijana yupo gerezani kwako. Sasa nataka uoe mapema iwezekanavyo. Mzee anasema hilo swala limeshaisha. Anaitwa nani kwanza? Bosi wa Ajegang akasema anaitwa Sukomi. Asa huku Sukomi kama kawaida anachungulia zake dirishani. Mara askari wawili wakafika wakamchukua. He, nini shida jamani? Twende huku Marshal anataka kuone. Ijaya akaona Suky akichukuliwa lakini hakusema kitu. Wakampeleka field kumalizana naye, lakini kabla kumuua wakataka wamkande kwanza. Wakaanza kumpiga huku wanapokezana, piga aswa. Alafu mkuu akatoa oda wammalize kabisa. Lakini Suky akiwa chini, kumbukumbu za lile tukio la mauaji zikawa zinamjia. Mshikaji akaokota jiwe, akawavaa majamaa waliokuwa wanampiga akawapasua vibaya mno hadi akawaua. Ikabidi mzee atume askari wengine wakamdhibiti jamaa. Hapo hapo akapigiwa simu na senator, anamuuliza kama kazi imekamilika. Mzee anamwambia bado mkuu, huyu jamaa ameua watu wangu watatu. Seneta anamwambia mmalizeni kazi. Lakini hebu sikia seneta, kwani unalipwa shilingi ngapi kwa ajili ya hiyo kazi? Mimi nataka nimnunue kutoka kwako. Inaonekana mzee anataka amtumie kwenye mapambano ya gerezani. Lakini seneta akakataa kumwachia Suky, anamwambia hebu muue bwana. Mzee anasema nisikilize mkuu, ningeweza kukudanganya nimeshamuua na nimemtupa alafu niwe namtumia kwenye mapambano, lakini kwa sababu nakuheshimu naomba uniuzie huyu kijana. Mshikaji akarudishwa tena sero. Asubuhi akapelekwa infirmary kutibiwa, na kama kawaida akaanza kufanya ibada licha ya kwamba anahisi maumivu makali mno. Dr. Simi akamuona na hakutaka kumkatisha ibada yake. Baada ya kumaliza, jamaa akamuona ndege amefungiwa kwenye kakibanda hapo ndani ya infirmary, akawa amebaki anamwangalia. Mara Dr. Simi akaingia, akamwambia huyo ndege aliangukia dirishani, akamtibu na akaamua kumfuga ili awe anampa company. Pia akamwambia alimuona akiwa na swali akaona asimsumbue. Anasema pia ana muda mrefu sana hajaona mtu akifanya ibada humo ndani na hata yeye mwenyewe ameshaacha kufanya ibada kabisa. Suky anamuuliza sasa kwa nini uliacha kufanya ibada? Simi anasema Mungu anijibu maombi yangu ya kuondoka hapa, kwa hiyo sioni faida yoyote ya kuendelea kuomba. Hapo hapo akaingia mwamba mmoja anaitwa Babanla akiwa na askari. Suky akajua kimeshanuka, akokota mkasi ili ajitetee. Mzee anamwambia nichome sasa. Nichome tuone. Sasa hiyo Dr. Simi anajaribu kumtuliza Suky. Basi wakamchukua jamaa wakampeleka kwa Marshal. Mzee anamwambia ulitakiwa uwe ushakufa sasa hivi, lakini nimelipia ili uendelee kuishi, kwa hiyo nakumiliki. Chochote ninachokuambia ni oda. Nikikwambia ukimbie unakimbia, nikikwambia uongee unaongea, hata nikikwambia ufe unakufa. Kutoka hapo akaenda kumtambulisha kwa mabondia wengine, akabadilishiwa hadi sero, akapelekwa kwenye sero moja hivi na mpaka TV ndani. Asa hiyo time moja jamaa akiwa kwenye sehemu ya msosi ameshawekewa chakula akakutana na Igemo. Jamaa akachukua bakuli la Suky anamwambia naona amekuwekea kichwa cha samaki. Ujue kama kichwa hapa ndani ndo anatakiwa kula kichwa. Akachukua samaki wa jamaa akala. Anyway, jamaa akaamua tu kupotezea akaenda kula ugali wake bila mboga. Wakati anakula, kuna mshikaji mmoja wa Igemo anamwambia watamisi sana kama atashinda kwenye mashindano ya kupigana yanayokuja maana ataachiwa huru. Mshikaji mwingine akamjibu anamwambia ni badala upambane na wewe uachiwe huru, unaongelea kuhusu kumisi mwanaume mwenzako. Hapa ndo tunakuja kujua kumbe kuna mashindano ya kupigana ambayo yatafanyika na mshindi ataachiwa aondoke zake. Igemo anawaambia mimi nawasikitikia nyewe kwa sababu hamna pa kwenda, mtafie huko gerezani. Jamaa anajiamini kinoma, hakuna mtu anaweza kumpasua. Suky akawasogelea, anauliza kwa hiyo kuna mashindano yanakuja? Wakamwambia na mtu atakayeshinda anaachiliwa aondoke.
Jamaa anamwambia usije ukakuta unafikiria ninachofikiria. Akamwambia wewe makini sana sije akajikuta anajichimbia kaburi lake mwenyewe alafu akamfukuza. Asa jamaa akapata wazo kama akipigana alafu akashinda na akafanikiwa kutoka, ataweza kulipa kisasi kwa jamaa aliyowaua wazee wake. Kutoka hapo akamfuata Ijaya, anamwambia anataka amfundishe kupigana. Nikufundishe kupigana? Mimi naonekana kama kocha. Jamaa anamwambia kuna siku nilikusikia unavyochambua upiganaji wa Igemo. Maana yake ni wazi unajua mambo mengi kuhusiana na haya mapigano. Kwa hiyo utanifundisha au vipi? Jamaa akamfukuza, hebu ondoka hapa bwana. Sasa kuna kitu cha kuzingatia hapa kabla hatujaendelea. Haya mapigano ya huku gerezani sio kama boxing ya kawaida. Haya mapigano ya huku yanaitwa Dambe Fight, ambayo ni mapigano maarufu sana kwenye jamii ya watu wa Hausa ambao wanapatikana huko kaskazini mwa Nigeria. Kwa hiyo hata kama baba yake Suky alikuwa bondia mzuri, lakini hajawahi kujaribu hizi Dambe Fights. Maana yake inabidi jamaa apate mtu wa kumuelekeza, ndo maana akamfuata Ijaya. Siku inayofuata mzee mzima akaenda kuamsha kina Igemo, anawaambia ni muda wa kwenda kufanya mazoezi. Suky naye akataka kwenda lakini Igemo akamzuia. Hataki kabisa jamaa ajichanganye nao. Suky akaona isiwe kesi, akawa na yeye anajaribu kupigana lakini kila akijaribu anaishia tu kukandwa. Asa ikitokea washikaji wameumia kwenye mazoezi, wanapelekwa kwa Dr. Simi. Mara dokta akamuona Suky, akamsogelea na muuliza, kwa hiyo na wewe Muislamu safi kabisa, umeamua kuingia kwenye hizi ngumi za kishetani. Hivi unajua mtu akishaingia huko hawezi tena kutoka akiwa hai, au na wewe unataka kuwa muuaji? Suky anamuuliza, kwani wewe inakuhusu nini? Na kama upendi mambo yanayofanyika hapa si uondoke? Simi anamwambia uweze kunielewa hata kidogo. Basi nieleweshe. Simi akamwambia basi tupotezee tu haya mazungumzo. Jamaa akawa anazidi kufanya mazoezi na kwa sababu hakuna anayetaka kumsaidia, akawa anajaribu kukopi staili za kupigana ambazo huwa anaziona kwa wapiganaji wengine. Lakini kumbe Ijaya anamfuatilia bila yeye kujua. Sasa siku moja akiwa anamwangalia, anamwambia tokea nianze kuangalia hizi ngumi sijawahi kuona upuuzi kama unaofanya. Kwanza kwa nini unatamani sana kupigana? Suky akamwambia ni kwa sababu nataka kulipa kisasi. Kisasi kwa ajili ya mke wako au mtoto wako? Mshikaji akamwambia ni kwa ajili ya mzee wake. Ijaya kusikia hivyo akakubali kumsaidia. Pia akamwambia sio anamuuliza uliza maswali. Suky akamuuliza kwa nini umeamua kunisaidia? Si nimekuambia usiniulize maswali. Basi ikabidi aende kwenye gym ya huko gerezani. Suky akaruhusiwa kuingia lakini Ijaya akazuiliwa. Jamaa akawa anaomba aachwe aingie. Mzee mzima Babanla akafika. Anamuuliza Ijaya umekuja kufanya nini hapa? Mwamba anamwambia tumekuja kufanya mazoezi. Mzee mzima akamwambia uruhusiwi kuingia hapa, lakini Suky akasema huyu ni kocha wangu. Kocha? Jamaa akacheka kinoma. Huyu ndo kocha wako? Mwisho akawaruhusu waingie na mazoezi yakaanza rasmi. Kabla tujaendelea, naomba niwakumbushe tena kusubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times. Na pia usisahau kuturn on notifications ili usipitwe na episode zitakazoruka.